Hello guys, welcome back to C.E.O RYAN TV. So guys, 2027 inakaribia and all of a sudden all our leaders wamekuwa wazuri. Also our president amekuwa fiti. Tumeona juzi akionyesha Talanta Stadium yenye itakuwa renamed again after Raila Amolo Odinga, so itakuwa inaitwa Raila Amolo Stadium in Nairobi. Mtu kama Governor Sakaja right now ameanza kuwork, tao imeanza kuwa na order fulani, so unaona neatness fulani kwa the city of Nairobi, si kaa kitambo. So mbona hao si wanafanyanga hivi only tukikaribia season ya election? Remember tuko na only one year, just one year hii 2026, then tuanze serious campaigning za 2027 election. You know many of them wataenda home, but again many of them pia wata convince wananchi wa vote tena kwa favor yao, cause these people, these politicians knows how to calculate the moves before waingie kwa hizo offices. They know Kenyans kitu wanapenda ni do, so ikifika time ya campaign watakuwa wanamwaga do kama uchafu. And right now tumeona many leaders wakipigana sana sana ODM, kumekuwa na vurugu sana. Others wanasema maybe Sifuna atoke atafute chama yake, others wanasema Sifuna abaki after Raila Amolo Odinga amekufa. Kumekuwa na ile back and forth mingi sana kwa chama ya ODM, and many people pia wana think that Sifuna ni that angel mwenye anaweza save ODM. Again, Alex Jalango, MP wa Lang'ata, yeye anasema 2027 ana vie for senator hapa Nairobi County, of which ni city yenye currently Edwin Sifuna amehold, and we don't know if Edwin Sifuna pia atasimama hiyo kiti 2027 or maybe ana plan kusimama kwa kiti ingine or maybe ana plan kwenda kwa governor, and we know very well kwa governor hawezi enda, so ata maintain kuwa maybe senator wa Nairobi, cause kwa governor we already know that Babu Owino ana campaign kuwa governor wa Nairobi 2027, and I'm sure Edwin Sifuna atakuwa more than willing to support Babu Owino kwa sababu hajawahi kuwa fan wa Governor Johnson Sakaja hapa Nairobi. So 2027 itakuwa ni kivumbi, but right now the politicians wanadanganya wananchi sana to the extent that tumeanza kusahau vitu mbaya zenye zilifanyika. Remember 2024 during the Gen Z maandamano ama demonstration, a lot of our young people waliuawa sana, and si ati kuna makosa walikuwa wamefanya. Makosa yao kubwa ni kwenda tu kwa street ku demonstrate venye finance bill ilikuwa ifinye the common mwananchi, but instead of kusikizwa walipigwa marisasi and many of them were buried. Up to now wazazi wao wajapata haki, but our leaders wako busy sana, wako focus kutupeleka Singapore come 2027, of which Singapore yenyewe pesa inaibiwa kila siku. 11 billion tulikuwa tunaongelea juzi ya SHA, up to now hakuna hizo pesa yetu, wanatupromise kwenda Singapore yenye hatujui kama tutafika ama hatujui kama itawahi happen in any chance tufikie level ya Singapore. Remember Singapore right now ni a first world country, so a country like Kenya kuwa a first world country lazima the level of corruption ikuwe zero kabisa, zero, so that we can attain that level ya kuwa a first world country. But kama youth wakipaza sauti na kusema venye inafaa kuwa, wanauawa kwa streets, wanapigwa risasi, yet hakuna justice, then our leaders wote wenye wana plan kuvie ama kuwa leaders wetu again 2027, it is the right time wao kwenda home. Remember also the opposition wote wenye wanapiga kelele saa hii kina Riggy G, at one given point walipewa chance ya kuwork na the government and hatukuona change wakiwa kwa government.